Guys, welcome back to Kito Smart KE TV. And of course we always say thank you, thank you so much for your support. Since day one mpaka tumefika mahali hapa ni kwa support yenu guys. So acha niseme asanteni sana kwa support yenu na Mungu awabariki sana. So niko hapa guys, kila mtu anaona kuna story fulani ya Miriam tulikuwa tunaifuatilia na venye hiyo story tumekuwa tukifuatilia, story ilikuwa inaenda ikiwa kubwa, ikafika mahali pia sisi wenyewe ikaanza kutushinda. So guys, iko hivi, nimekuja hapa kuwapatia hii update ndio at least pia nyinyi muweze kujua kitu inaendelea, kwa sababu nyinyi ni watu wenye mnatusupport sana, na ni vizuri tukifanya kitu pia tunawaambia hapo, pia nyinyi mnaona mambo iko namna gani. So sio vizuri tukifanya vitu tukiwa tumenyamaza, so lazima pia tuwaambie kitu inaendelea, ndio at least pia nyinyi na nyinyi mkuwe na update ya kitu inaendelea kutokana na Kito, kwa sababu Kito nyinyi ni fans wake na mnamsupportingi sana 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 since day one, mmekuwa na yeye mpaka mahali hapa mahali mmefika. So nikianza hivi guys, kuna ile story ilikuanga ya Diana ya askari. So hiyo story tulianza tukiwa vizuri, but the more tulikuwa tunafanya hiyo story, tulikuwa tunaenda kupata vitu mingi zinatokea ndani yake. So unapata tulikuwa tumeanza tumefika hapa tena tunapata story ingine imetokea ndani ya hiyo story. So nikimaanisha, nikisema hivyo namaanisha tulikuwa tunafanya hiyo story tunaifanyia follow up, tukapatana ndani, kulikuwa na madam anaitwa Miriam. Miriam kama mnamjua Miriam. So Miriam tukafanya na yeye hizo mambo zenye Diana alikuwa anataka tumfanyie, kwa sababu Diana alikuwa ameibiwa vitu zake na pia alikuwa anapanga kuibiwa. So tukakuja kupata pia huyo Miriam after amejitokeza, Miriam pia alikuwa one of the people ambao walikuwa na deal ya kuibia huyo askari Diana. Ya alikuwa anataka pia kuibia askari Diana. So guys, after hapo tukakuwa tuna insist tupate document za Diana, na the more tulikuwa tunapambana sana tupate hiyo document guys, na ndio pia mambo ilikuwa inaenda ikikuwa ngumu mpaka imefika mahali guys, we imekuwa ni ngumu sana guys. So ilifika time Miriam naye akageuka sasa, amegeuka side, amekuwa mbaya, hataki kutusikiza na afanyi, yani anafanya vitu venye anataka because anajiamini sana, ako na vitu zenye sisi hatuna. Kama ni pesa ako nazo, kila kitu ako nazo, anatushinda guys. Oh, so ikafika time Miriam amekuja amegeuka mpaka akaanza kutuattack kwa kampuni, ameanza kutuattack, anatutishia maisha and all that. So after amekuja kututishia, Miriam alikuwa na nia yake ni nia mbaya, by the way, nia yake ni nia mbaya. So venye amekuja kututishia hapa, tukakuwa tumeanza kuwa na uoga kidogo. Of course ukipata mtu anakutishia, hata wewe hautakuwa sawa, utakuwa na uoga kwa sababu hauna ile, hauko free. So hata kuenda mahali inakuwa ni ngumu kuenda because unajua nikipita pale sijui nitakutana na huyo mtu na atanifanyia nini. So tukaanza kuwa na uoga, Kito akaanza kukuwa na uoga, vitu tu mingi mingi. So hata whereby kila mtu alikuwa na uoga kabisa guys. Ilifikanga time Kito alikuwa ametoka kidogo juu Kito ni mtu ako na shughuli nyingi sana. Naona Kito ni mtu ako na shughuli nyingi sana, so alikuwa ametoka, na hiyo siku nikampigianga simu akaniambia kuna mahali ameenda, lakini atarudi late sana, though hakuniambia itakuwa the time itakuwa saa ngapi specific, but aliniambia atarudi late sana kwa sababu kuna video nilikuwa nataka kuedit na sikuwa na access hiyo time ya kuingia kwake kuchukua hizo video nianze kuedit. So akaniambia akifika ataniambia. So nikangoja Kito, nikangoja Kito, sioni Kito, sioni Kito anymore. Nikamtafuta Kito hakuwa anapatikana. All of a sudden nikashindwa shida iko wapi. Nikajaribu kupigia Marcus, ndio Marcus akaniambia kuna Kito alikuwa ameenda mahali pia alikuwa amemwambia atarudi, lakini pia yeye hajapatana naye. So akaniambia kuna kwa email yake through PDF kulikuwa na video yenye alikuwa ametumiwa, na tukiangalia hiyo video tulikuwa tumeona huyo alikuwa ni Kito. So na Miriam ndiye alikuwa kwa hiyo video, na tukiangalia hiyo video ni Miriam alikuwa na record na alikuwa na watu wake kadhaa. So ni kama kuna venye walikuwa na track Kito in a way that mpaka wakajua Kito anakuja na wakamngojea na director unasemaje? Sawa sawa director. So wakaweza kumfata, wakaweza kumpiga, wakamfanyia tu vitu mingi. Hiyo ni video yenye tulikuwa tunaona after tumetumiwa na Miriam through PDF. So after hapo tumekuwa tuna uoga, tumekuwa na uoga. Kito hata sahii hata hayuko free, hayuko free kabisa. So hata yeye ni muoga pia, si tuko na uoga kwa sababu Miriam, to be honest, ukiangalia ile video, Miriam nia yake ni kuumiza Kito na vitu ana demand ni vitu mingi sana, kwa sababu kitu ya kwanza Miriam alikuwa na demand tutoe pesa, kitu cha pili ana demand tutoe videos, of which shida sio videos na shida sio kufanya hizo vitu zote juu shida ni hatujui tukifanya vitu anataka kama mambo yenye anataka itafanyika guys. Hatuwezi, hatuna uhakika na hiyo, hatuna uhakika kabisa kabisa kabisa. So imefika time pia video ingine pia tukiweza kutumiwa through PDF, bado through PDF tuliweza kutumiwa pia video ingine yenye tukionyeshwa Kito akiteswa place fulani, akiteswa place fulani. Na kwa hiyo video pia tulikuja kuangalia tulipata, but before nifike hapo, kwanza tulikuwanga tumeita daktari, alikuwa ameitanga daktari wetu hapo, huyo mwenye anamsaidianga kufanya kurudishia watu. Huyo daktari anasaidianga by the way watu wengi sana, amesaidia watu wengi. Ikafika point pia sisi tukaweza kumwamini, tukaweza kumwamini kabisa. So tukaona kama huyu daktari yako hivyo, pia sisi tunaweza mtumia tuone venye atatusaidia kucover up hii issue yote. So kitu Kito alifanya, alitafuta daktari, wakaongea naye pale. Daktari akaambia Kito kuna kitu kubwa sana inafanyika na ni kitu mbaya sana, of which one thing inafaa Kito ajiweze kujichunga, yani ajizuie. Kuna hizo madawa zake za daktari yeye mwenyewe anajua inafaa ajue venye atazipata, alafu apatie Kito aweze kujizuia. Lakini Kito sasa, shida hizo madawa ni pesa mingi sana, of which to be honest sahi Kito hana anything sahi. Kito hata sahi ako na stress mingi sana. So daktari akakaa hapo, lakini alikuwa ametuambia hint ya kwamba kwa hii timu yetu kuna mtu mmoja anasaliti Kito, yeye ndiye anafanya Kito anapata hizi tabu zote. Of which tulikuwa pale tukakaa hapo, alikuwa mimi, Marcus, tumekaa pale na Griffin. So kila mtu akaona tu like, mi mwenyewe nilikuwa naona hata ni mimi watani blame kwa sababu first thing mimi sijakaa sana kwa kampuni ya Kito, sijakaa sana, to be honest, sijakaa sana. So nilikuwa naona kitu ya kwanza wataona labda ni mimi kwa sababu sijakaa nao sana, kwa sababu najua kubuild trust na mtu sio kitu rahisi. Inatakikana mkuwe mmekaa na mtu sana ndio muweze kubuild trust na mtu. Hata nyinyi mnajua ikuangi rahisi ati mmepatana na mtu leo unampatia hata simu yako unampatia, ni ngumu sana. But kulikuwa na ile reaction fulani ya Griffin alikuwa anaonesha, of which ilikuwa nipatia hopes, naona at least kuna venye wanaweza ona maybe sio mimi. So tukapotezea tu hiyo story hapo, but daktari alikuwa ashatuambia kuna mtu, so tukajua kuna mtu anatupeana kwa ule madam ule Miriam. But sasa daktari alikuja akatuambia ndio asaidie Kito, alikuwa ameniambia, alikuwa amesema ni 60,000 ama ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa pesa mingi, I think ni 60,000 ama yeah, 60,000, then deposit ikuwe ni 40,000 ndio aweze kupatia Kito dawa za kumkinga. Alafu pia akaambia Kito after hapo Kito ahame, unaona, of which after hapo Kito alitoka tu, Kito alitoka kabisa kabisa juu ameambiwa hizo pesa ana hizo do. Alafu pia unapata mafans wengi wana suggest Kito ahame. Kito ana hata do za kuhama, Kito ana, so inafaa apate 60,000 za kujikinga, pia inafaa apate do za kuhama, of which is a lot of money by the way. So ikakuwa ni tricky sana. So hiyo siku Kito alipotea tu akatoka, pia tukaenda tukamtafuta juu hizo stress zake, juu Kito naye akiwa na stress ni mtu kumhandle ni ngumu juu ya hizo stress zake. So hapo hivyo tukashindwa tutafanya nini, nimebaki mimi na Marcus, tukaenda. So like guys, mimi nafanya hizo zote at least niwapatie update ya kila kitu yenye inaenda guys, mkae mkijua hivyo.
Sasa tukajiuliza na Marcus tutafanyaje? Tukaona tu like tumebaki sisi hapo hivyo hatuna anything. So ikafika time tukatumiwanga zile video, tukapata mtu mwenye alikuwanga amesaliti Kito alikuwanga ule jamaa tunafanya naye kazi mwenye anaitwa Griffin. So Griffin ndiye alikuwanga anasaliti Kito. Director, unasemaje? Sauti, oh. Haya, ni sawa. So tukapata mtu alikuwa behind all this alikuwanga ni Griffin, kulingana na pia na zile video zenye tunatumiwa. Na guys, kumbuka hizi video tunatumiwa na PDF. So tunakuja tunazidownload. Hatujui ni nini tunatumiwa. Then tukidownload tunapata ni Kito kwa hiyo video, na mtu ametuma unapata ni Miriam ako pale. So after tumetumiwa video guys, tukakaa tena tukakuwa na stress, tukashindwa itakuwaje juu Kito hatumuoni Kito, like tuko na stress kabisa, ile stress kabisa. Mnajua tu like ukipoteza mtu wako wa karibu venye unakuanga na ile stress, hata tu uambiwe ati sijui, hata tu upate mtu fulani mtu wako karibu hata ashiki simu siku mbili, unaona inakuanga na stress kabisa kabisa. So tukatumia hizo video, Kito anateswa, Kito anafanya nini. So mi nikashindwa itakuwaje, Marcus akashindwa itakuwaje juu sisi tuko tu wawili, mimi na Marcus ndio tumebakia hapo. So tukakuwa na stress tu nyingi juu Kito, juu si wote tunajua Kito na tunafanyanga job na Kito. So guys, leo asubuhi mi nilikuwa tu hapo kwa nyumba, so nilikuwa tunatumia simu yangu, but all of a sudden nikaona notification imekuja pale juu, ya notification ya YouTube imekuja pale juu. Inaona ati Kito ako live. So nikakuwa nashindwa, ai, sahi Kito anafanya aje nini live? Anafanya nini live? Juu first thing sisi kwanza kama ni live tunajuanga kwanza live like live huendangi tu hivi hivi. Alafu asubuhi nikajiuliza, asubuhi anakuja kufanya nini live? Nani ni nani anakuja, ni nini hiyo anataka watu waone live asubuhi? So nikakuwa hapo hivyo nashindwa ni nini mbaya, ni nini mbaya. Nikapigia Marcus, naye alikuwa mteja. So mi nikafikiria shida inaweza kuwa nini. But kwa hiyo live tulifanya mpaka nikaanza kuwa mimi na uoga. Kito alikuwa anaongea ati kuna watu ni kama kuna watu walikuwa hapo nje kwake, hapo nje. So mi nikashindwa, ai, ni nini mbaya? Juu kulingana na hiyo video venye nilikuwa naona. So nikashindwa watu gani wanaweza kuwa Kito sahi. Juu ilikuwa asubuhi mapema sana. Ilikuwa around 5 hapo. Yeah, siwezi kumbuka vizuri but I think ilikuwa around 5, yeah. Sasa nikashindwa watu gani wanaweza kuwa wanatafuta Kito hiyo masaa, kwa sababu like kwa Kito watu kuenda ikuangi ile rahisi ati unapata tu mtu ameenda kwa Kito hivi hivi. So alikuwa anasema watu wako kwake na watu hawako watu wazuri, hawako watu wazuri. So after Kito ametoka live, niliweza kumpigia simu. Kumpigia simu kwanza, mara ya kwanza hakushika simu, ya pili hakushika simu, nikampigia tena ya tatu hakushika simu. Sasa nikashindwa, ai, shida ni nini? Juu mali mimi nakaa na mali Kito anakaa ni mbali sana. Sio ati naweza ona kitu imefanyika in 10 minutes nikuwe nimefika hapo, hapana. Nitakawia sana. So nikakaa kaa hivi dakika 5 tena nikapigia Kito. Kito akashika simu. Nikamuuliza ni nini mbaya. So Kito akaniambia kuna watu walikuwa hapo kwake na watu hawakuwa na nia mzuri. Juu kitu ya kwanza kuna vitu walikuwa nazo akipuliza puliza hapo. Of which walikuwa wanapulizia kwa dirisha nini. So Kito alikuwa ametense juu hakuwa anajua ni nini. Unaona? So yeye kitu alifanya ni aliona at least akiingia live pia nyinyi muone kitu ina happen. Mostly yeye anapendanga kitu ina happen kwake, at least mafans wake mjue, yani huwa anawa update because anawapenda sana na anawatrust sana. So anajuanga akifanya kitu na mpate, mnaweza mpatia mawaidha ama mnaweza mpatia encouragement hapo venye anaweza fanya ama idea venye anaweza fanya hiyo situation. So mara mingi yeye akipata issue, mara mingi anapendanga kwenda live ndio at least pia mafans wake wajue venye ako. So akuangi mtu ati wa kufanya vitu siri siri. Hata mimi kuna vitu zingine akifanya mara mingi anapendanga pia mimi nijue, ndio in case iharibike aniambie, "Bro, nilikuwa nimekuambia hivi na hivi." Lakini sasa ile hakuwa hata ameniambia, unaona? So mi nikaongea na Kito, tukaongea na Kito, tukaongea na yeye, lakini alikuwa anaongea akiwa na wasiwasi, so unapata hata hatuelewani, anakata simu, tukiongea anakata simu, nampigia tena, tunaongea kidogo, anakata simu. So pia mimi nikakuwa ile na tense, nashindwa shida ni nini. But pia nikiangalia ile masaa siwezi toka kwangu juu ni far, na ukiangalia ilikuwa mapema sana juu pia security. But sasa mimi nilikuwa nataka, hata nilimpigia video call, after hiyo ni live nikampigia video call ndio at least pia mimi nikuwe naona kitu ina happen. Unajua ukipigia mtu video call inaonyesha background ako nayo. So pia nilikuwa nampigia pia video call at least pia nione background ako nayo. But tukiongea pia alikuwa anakata. Naongea pia anakata. Nikashindwa shida inaweza kuwa ni nini hapo. Nikakaa nikakaa kidogo kidogo, nikakaa nikakaa, lakini niko na stress. Najaribu kutafuta Marcus, naye ni mteja, sijui simu yake ilikuwa na shida gani. So tena nikakata nikapigia Kito simu. Kito akaniambia at least saa hii ako sawa, lakini kuna venye asikii poa, asikii poa. Sasa mimi nikamwambia Kito, fanya aje, mimi naweza kuja masaa fulani juu saa hii siwezi kuja. But that's tumeongea for like 1 hour through video call na direct calls. Juu video call nilikuwa naifanya kwa sababu nijue ako wapi, at least nione environment kuna kaaje. So nikiona nakata video call, napiga na normal call ya kawaida tu, ile ya kupiga na credit ile ya kawaida. So after pale mi nikakaa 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 nikakaa, tumeongea naye, ameniambia at least ako better, hayuko mbaya sana. So mimi kitu nilifanya, niliacha hata shughuli nilikuwa nafanya juu hatukuwa tupatane naye hiyo mapema, hatukuwa tupatane naye hiyo mapema sana, kulikuwa tulikuwa tupatane naye malate hours kidogo juu sikuwa na kazi mingi ya kwenda kufanya hiyo siku, sikuwa na kazi mingi sana. So mimi kuenda nikapata hata Kito yuko kwa condition mzuri. Kito hata mkiongea mara ako anafanya hii, mara anafanya hii. So mi nikijaribu kuangalia nikapata kuna vitu kama ungaunga pia ni kama zilikuwa kwa dirisha, kwa mlango, ni kama kuna vitu zilikuwa zinapulizwa kwa nyumba zinakaa ungaunga. Sasa sikuwa naelewa ni nini. Of which hata nilikuwa naogopa kushika. Nauliza Kito, hizi vitu zilitoka wapi? Kito akaniambia hizi vitu ndio zilikuwa zinapulizwa usiku. Kuna time zilikuwa zinapulizwa kabla notice alipata zimepulizwa pulizwa kwa nyumba juu ya kilala hazikukua. Nikauliza Kito sitakuwaje hapo, bado hatuelewani na Kito, hatuelewani. Yani amechanganyikiwa kabisa. Na mi to be honest, Kito hajawahi kuwa hivyo. Kito hakuangi mtu wa kuchanganyikiwa. Kito anaongeanga point, mnamalizana na yeye, kila kitu iko sawa. Lakini hapo alikuwa amechanganyikiwa, but sana nashindwa itakuwaje. Bado natafuta Marcus, bado ni mteja ujue. Sasa niko hapo peke yangu, niko na Kito. All of a sudden Kito akatoka. Kito akatoka. Juu alikuwa ananiambia before atoke, alikuwa ananiambia, oh, nataka kutafuta nyumba, nataka kutafuta pesa za kupatia daktari. Juu Kito na sahi hana do. Anatafuta do za kupatia daktari, anatafuta do za kupatia za venye atahama. Juu place by the way ni risky sahi, life yake ni risky sahi. Kama watu wanaweza mtafuta hiyo masaa hiyo, it means life ya Kito iko in a danger. So lazima pia atoke hii place, atoke hii place kidogo. So nikakaa hapo nikafikiria itakuwaje, nikakaa nikakaa nikakaa, naangalia nyumba venye iko like inakaa tu like nyumba iko organized, vitu zimejaa kwa dirisha hizo maungaunga. Mi ameniambia ati sijui ni ati ni kupulizwa zilikuwa zinapulizwa. So alikuwa amechanganyikiwa kabisa. All of a sudden Kito akatoka. Juu alikuwa ameniambia enda kujua venye atapata pesa zenye anaweza hama hii place, atafute pesa zenye anaweza patia daktari, juu daktari pia ilikuwa naye amkinge kidogo ndio at least Kito akuwe safe kidogo. But daktari naye alikuwa ametaka do mob. Daktari alikuwa amesema 60,000 but deposit ni 40,000 kama sikosei. 60,000 but deposit kwanza ni ya 40,000 ndio aende atafute hizo dawa kwanza, juu wazito wangi hapa karibu. Waende watafute hizo dawa kwanza, wakishazipata wakinge Kito, alafu wakishakinga Kito, Kito sasa naye ahame. So naona Kito alikuwa na ile stress ya vitu mbili, anatafuta pesa za kupatia daktari, at the same time anatafuta pesa za kuhama guys. Na which hizo pesa ni mingi guys, ni mingi sana, and that's why tunafanya hizi zote. Kama mnaona kuna place mnaweza tu support tu guys, mnaweza support. Mimi najua mnapenda Kito, mmekuwa naye since day one mpaka saa hii, alianza na nyinyi na mmefika hapa hivi na Kito. So mimi nasema tu guys, like kama tu kuna anything unaweza tu msupport nayo, kama hata comment section, tunasema hata comment section kuna comment unaweza comment hapo itusaidie pia tujue tunaweza fanya aje, na kama unaweza pia taka kumsupport maybe venye anaweza pata do maybe za kupatia daktari na pia za kuhama pia, mimi nasemanga tu tuta appreciate sana ukiweza kutusaidia, juu sahii tuko tu hapa hatuna anything. By the way, kitu imetupata tu hata hatukuwa tuna expect, so unaweza tupatia tu anything, yani tu venye wewe unaweza ona tu, na kama ni namba pia naweza patia hapo kama mnaweza taka kutusupport through Yani tu venye wewe unaona tu kenye tu uko nayo unaweza tupatie tu hapo na tuta appreciate manze, tuta appreciate manze. So namba nitawekea hapo kwa screen, kama kuna venye tu unaweza tusupport tu, at least tupate dawa, apate hadi venye atahama juu Kito sahii, to be honest, ako place mbaya kabisa, ako place mbaya kabisa. So inabidi kitu tuanze kumwangalia angalia kama mtoto, tujue Kito ameenda wapi, Kito ameenda nini nini, juu anything inaweza happen kwake, by the way. So Kito yuko sawa guys, kabisa kabisa, Kito yuko sawa na tuta appreciate sana kwa support yenu, venye tu utatusupport anything yenye wewe unaona tu uko sawa nayo, pia tutakusupport, tuta appreciate juu tumekwambia, nimewambia hapo daktari venye alikuwa anataka pesa za dawa aende atafute, alikuwa amesema dawa sijui anatafutanga wapi. Director unasemaje? Okay. So alikuwa amesema hizo dawa anatoanga mbali, so lazima atafute kwanza hizo dawa, na zinakuwa expensive sana guys, ziko expensive sana kulingana na vile alikuwa anatuambia, juu ni dawa ya kukinga mtu, kwa sababu daktari alikuwa anatuambia hizi dawa zinalipishwanga kulingana na shida yako. Kuna shida yenye anaweza kulipisha hii pesa na kuna shida yenye anaweza kulipisha hii pesa, na kuna hata ukienda hospitali guys, matibabu inakuanga different. Matibabu ya kuumwa na kichwa sio kama ya kuumwa na mgongo, sio kama ya kuvunjika mkono, inakuanga different guys. So anything tu tunaweza furahia sana, tunaweza appreciate sana kwa support yenu guys, eh? Tunaweza furahia sana, but for now tunashughulikia pia Kito mwenyewe tujue ako aje. Juu pia nimempigia simu hajakuwa akishika calls zangu, hajakuwa akishika calls zangu kabisa kabisa kabisa, so hata sijui guys, ni ngumu sana, ni ngumu sana guys. So but update zote tutakuwa tunafanya guys, tutakuwa tunawaletea at least pia nyinyi muone venye tunapitia nini ina happen kwa Kito and all that guys. So guys, mtuombee, mtusupport hata kwa maombi, hata by the maombi pia ni support. Ukisupport mtu na maombi, umemwombea kwa shida fulani yenye ako nayo guys, inakuanga sawa. Unaona, hata ukikuja hapo useme Mungu saidia Kito, fanye nini, pia iko tu sawa. Kaa pia unaona unaweza tusaidia kulingana na daktari, tujue venye tutashughulikia pia daktari, tujue venye tutahama hii place ndio at least life ya Kito ikuwe safe pia. Tuta appreciate sana guys, tuta appreciate sana guys, tuta appreciate sana guys. So mi nasema guys, sidhani kaa niko na mengi sana ya kusema guys, sidhani kaa niko na mengi, but anything itakuwa ina happen, mi nitakuwa nawaletea update guys, nitakuwa nawaletea update 1 2 3 mpaka mali tumefika guys, ha? Mpaka mali tumefika. So guys, mtuombee na tuta appreciate sana kwa support yako. Direct unasemaje? Ha? Okay. Sawa. So guys, tuta appreciate sana kwa hiyo support, tuta appreciate sana. Najua mmetoka na Kito mbali, mmefika hapo mahali mko na ni mtu mnaona kazi anafanya, kazi anafanyanga ni ngumu sana. Mimi to be honest nimekaa na Kito like one month na to be honest Kito alalangi. Kito to be honest alalangi. Kito anakaa kidogo, simu ndio ile, sijui nini. Kito anakaa kidogo, simu ndio ile, mara nini. Mpaka mi nakaanga hivi nahurumia Kito, namwangalia hivi nahurumia Kito to be honest guys. So guys, tuta appreciate sana kwa support yenu. Mimi kwa hii muda nimekuwa na Kito, Kito anapitia hali ngumu, anapitia hali ngumu, ikuwe ni kwa kazi, ikuwe kwa hii issue imetokea, Kito anapitia hali ngumu sana. So guys, mtuombee sana guys. Hope Kito mali yako aki tafadhali tu aki mtuombee tu guys, mtuombee mali Kito wako aki Mungu amlinde, wasikuwa namfanyia kitu mbaya. Huyo madam mwenye anajiita Miriam hana nia mzuri na Kito, hana nia mzuri na Kito. So mali Kito ako tu mtuombee Kito akuwe ako safe, akuwe ako sawa, kila kitu iko sawa mpaka tujue venye tunampata juu tunapambana sana guys. Mtu support, mtuombee kwa kila kitu, mtupatie hata mawe venye mnafikiria tunaweza fanya mpaka tuweze kurudisha Kito, tupate Kito. So guys, tutashukuru sana, but for now wacha tuombe, tu hope tu Kito ako sawa mali yako na hajafanyiwa kitu mbaya, hajafanyiwa kitu mbaya, kwa sababu huyo mama ukimwangalia hana huruma, hana huruma hata kidogo. So kitu tunasema tu ni tuombe, tuone kama Kito atakuwa sawa mali yako. Tunaomba akuwe safe mali yako mpaka kila kitu yenye wanataka tujue venye tunaweza kusaidiana kama familia ya Kito. But wacha tuombe, To hope Kito ako mahali salama, mahali yako, hata kama amemchukua ako mahali salama, tumpate pia akiwa salama guys. Sina mengi sana guys, lakini tukipata Kito tutashukuru sana, tutashukuru sana, na pia nyinyi tutawarudishia shukrani kwa support yenu kwa kuwa na sisi guys. Mimi nasema thank you so much, tupatane tena next time, bye bye.